Kama mwanajeshi watu wabarikiwa,
You must always be ready to take instructions the way they are.
lazima kila mara uchukue maagizo jinsi yalivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
You must take instructions the way they are.
Lazima uchukue maagizo jinsi yalivyo.
And that's why you see KDF today.
Na ndiposa unaona wale wanajeshi siku ya leo wanapopewa maagizo
When they are given instructions, theirs is to say yes.
yao ni kusema ndio,
And they say yes and salute.
na wanasema ndio na
They don't contradict anything.
hawaendi kinyume na kitu chochote, kwa sababu wanajua
Because they know that failing to take instructions as it is,
ya kwamba kukosa kuchukua maagizo jinsi yalivyo,
and this battle is for your own betterness.
na kwa sababu hii vita ni kwa ajili ya ubora wako.
Failing to take instructions as it is,
Ukikosa kuchukua maagizo jinsi yalivyo, itakupeleka jehanamu.
it will lead you to hell. You will go into the battlefield thinking that you know,
Utaenda katika uwanja wa vita ukifikiria unajua, na kisha upoteze.
and then you lose it. And losing the battle in the battlefield is very easy.
Na kupoteza vita katika uwanja wa vita ni rahisi sana.
You just sleep a little,
Unalala kidogo na kisha imeenda.
and then it is gone. Saul slept a little, and David took the garment,
Sauli alilala kidogo na kisha vazi lake likachukuliwa na kisha nguvu zikaenda.
and then power went. He slept a little.
Alilala kidogo.
David sneaked into the tent
Daudi akaingia katika hema na akachukua upanga.
and took the sword. And in this case we know
Na katika kesi hii tunajua ya kwamba upanga ni ile neno ya Mungu.
that the sword is the word of God. Hallelujah.
Haleluya.
Christian lost the word of God into the hands of the enemy.
Wakristo
Walipoteza neno la Mungu katika mikono wa adui.
walipoteza neno la Mungu katika mikono ya adui.
Hallelujah.
Haleluya.
And when they lost the word into the hand of the enemy,
Na walipoteza neno katika mikono ya adui,
they remain an empty church.
walibaki kanisa lililo bure.
They remain an empty church.
Walibaki kanisa lililo bure.
What happens is this.
Kile ambacho kinafanyika ni hiki:
Immediately you lose the word,
wakati ambapo unapoteza neno,
that is when the devil comes
huo ndio wakati ambapo shetani anakuja
to plant his own word inside your heart.
kupanda neno lake katika moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Then Sunday comes,
Na kisha Jumapili inakuja,
then you don't come to church because he has taken the word away.
basi haukuji kanisani kwa sababu amechukua neno.
You used to come to Kesha.
Ulikuwa unaenda mikesha,
You used to come very early in the morning on Sundays.
ulikuwa unakuja Jumapili mapema sana,
But then now you have lost the appetite to come to church.
lakini sasa umekosa ile,
You wake up in the morning, then you realize that you don't even have the desire for the word.
unaamka asubuhi kisha unagundua ya kwamba hata hauna ile hamu ya neno.
Something is now able to debate inside you,
Kitu kinaweza kukwambia ndani yako, kikikwambia
telling you that should I go to church or not?
ya kwamba je, niende kanisani au nisiende?
Hallelujah.
Haleluya.
That is a good example of somebody who has lost power and has lost the word of God.
Huo ni mfano mwema sana wa mtu ambaye amepoteza neno na nguvu za Bwana.
And we all know that the word of God is power.
Na sote tunajua ya kwamba neno la Mungu ni nguvu.
It's like a double-edged sword.
Ni kama ule upanga ulio mkali pande zote.
Hallelujah.
Haleluya.
And you know a double-edged sword.
Na unajua upanga ulio makali pande zote,
Upanga ukatao kuwili.
upande ukatao kuwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Is a sword that is well furnished for the battle.
Ni upanga ambao
Umewekezwa vizuri sana kwa ajili ya vita.
umewekezwa sana kwa ajili ya vita.
Hallelujah.
Haleluya.
And so, beloved people, the life of a believer calls for responsibility.
Na kwa hivyo watu wapendwa, maisha ya muumini inaitia uwe
You cannot be a soldier without responsibility.
hawezi kuwa mwanajeshi bila kuwajibika.
That you find somebody is pushed to do everything.
Ya kwamba unapata mtu anasukumwa kufanya kila kitu, unasukumwa kumtumikia Bwana, unasukumwa kufanya kila kitu.
You are pushed to serve the Lord. You are pushed to do everything. If you are not pushed, then you are not doing it.
Kama hujasukumwa basi hautaifanya.
Then you can simply tell that that type of a soldier
Unaweza kusema ya kwamba aina hiyo ya mwanajeshi
is slowly sliding into the tribulation. Pole pole anaelekea katika dhiki kuu.
polepole anaelekea katika dhiki kuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed people,
Watu wabarikiwa.
Pushed to come for the kesha.
Lazima usukumwe ili uje mkesha,
Or you have to be pushed to go for an early bird evangelism.
au lazima usukumwe kwenda kufanya uinjilisti.
In other words, you are not ready to take responsibility.
Kwa maneno mengine, hauko tayari kuwajibika.
Then I can assure you that in the kingdom of God where we are going,
Basi ninaweza kukuambia ya kwamba katika ufalme wa Mungu ambapo tunaenda
it involves serving the Lord 24/7.
inajumuisha kumtumikia Bwana kila wakati.
If you are not able to serve here, then you can be sure
Kama huwezi kutumika hapa basi unaweza kuwa na uhakika
that you are going to miss it out.
ya kwamba utaikosa.
And that's why the Lord has come to help us this morning,
Na ndiposa Bwana amekuja asubuhi ya leo kutusaidia,
to tell us that you need power.
kutuambia kwamba unahitaji nguvu.
You cannot do the work of God without power.
Hauwezi fanya kazi ya Bwana bila nguvu.
The book of Ephesians 6:10 to 18.
Kitabu cha Waefeso 6:10.
We are beginning to end this service.
Tunaanza kutamatisha.
Ephesians 6,
Waefeso
10 to 18.
6:10 hadi 18.
If you are there, you can say amen.
Kama uko pale unaweza kusema amina.
Beloved people, Ephesians 6, 10 to 18.
Watu wabarikiwa. Waefeso 6:10 hadi 18.
Ephesians 6,
Waefeso
10 to 18.
6:10 hadi 18.
Let us read together.
Wacha tusome kwa pamoja.
Finally, be strong in the Lord and in the strength of his might. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the schemes of the enemy, the devil. For we do not wrestle against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the cosmic power over this present darkness, against the spiritual forces of evil in the heavenly places.
Inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba mweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
And then verse 13, it says, therefore take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil days, and having done all, to stand firm.
Mstari wa 13 inasema,
Stand therefore, having fastened on the belt of truth, and having put on the breastplate of righteousness.
Anasema, kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkiisha kufanya yote, simameni imara. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa diri ya haki kifuani.
Hallelujah.
Haleluya.
In this way,
Katika njia hii
we are able to see the love of God
tunaweza kuona upendo wa Mungu
to protect his people,
kuwalinda watu wake hata wanapoenda katika vita.
even as they go to the battle. And the Lord says that, look, the battle belongs to me.
Na Bwana anasema ya kwamba tazama, vita ni vyangu, kumaanisha
Meaning, with us we don't fight the battle.
kwetu sisi hatupigani vita,
It is Christ who fights for us.
ni Yesu ambaye anatupigania,
And then he provides us with an armor.
na kisha anatupa ile silaha, kumaanisha
Meaning, the side you have chose today,
upande ambao umechagua siku ya leo,
the reason as to why I was congratulating you
kwa sababu ambayo nilikuwa ninawapongeza
is because you chose the best side.
ni kwa sababu ulichagua upande ambao ni wa kweli,
The best side, upande bora zaidi.
upande bora zaidi.
That literally means that even when the war becomes so difficult,
Hiyo inamaanisha ya kwamba hata vita vinapokuwa vigumu sana, na kisha adui anakubeba,
and then the enemy wounds you, the enemy wounds you, anakuumiza kabisa
adui anakuumiza kabisa,
kwamba unavunja hadi damu
kwamba hadi unavunja damu pale juu.
pale chini. Then the Lord God Almighty is called Jehovah Rapha.
Kisha Bwana mkuu mwenyezi anaitwa Jehova Rafa,
He will not let you die there.
hata kuacha ufe pale.
He is the Good Samaritan.
Yeye Kwa hivyo hiyo inakwambia
that the side you have eventually chosen is literally the best side.
ya kwamba ni ile upande bora zaidi, kwa sababu nambari ya kwanza ni ule upande wa kushinda.
Because number one, it is the winning side. Number two, the Lord has laid promises there
Ya pili, Bwana ametupa ahadi pale ya kwamba
that if you fight the battles and win, then you will reach to the promises the Lord has laid. Number three, the Lord God Almighty is the one who fights your battle there.
ya tatu, Mungu mkuu mwenyezi, yeye ndiye anapigana vita vyako pale,
The reason as to why the side of the battle you have chosen is literally the best.
sababu ambayo ni ile bora zaidi.
And I want to encourage you that do not come out from this side, because in this side, the Lord has laid the promises of eternity, that after the battle, you will go and live with Christ forever.
Na ninataka kuwahimiza ya kwamba usitoke upande huu, kwa sababu katika upande huu Bwana ameleta ahadi ya umilele, ya kwamba baada ya vita utaenda kuishi na Yesu milele.
The Lord has laid promises here that He will come and fight your battles.
Bwana ameleta ahadi hapa ya kwamba atakuja na kupigana vita vyako.
This is the best side, beloved people.
Hii ndio upande bora, watu wapendwa.
Let nobody change your mind.
Wacha mtu yeyote asibadilishe mawazo yako.
Let nobody change your mind of the side you have taken.
Wacha mtu yeyote asibadilishe mawazo yako kuhusu upande ambao umechukua.
Sit down and know that whatever challenge you are going through even in this morning,
Keti chini na ujue ya kwamba
hata ile changamoto unaopitia asubuhi ya leo,
changamoto yoyote unapitia asubuhi ya leo, Bwana Mungu wetu
Bwana Mungu wetu aliahidi kwamba mwisho wa dahari
aliahidi ya kwamba mwisho wa dahari
utaenda kuishi na yeye milele na milele na milele.
utaenda kuishi naye milele na milele.
What a good place to be, beloved people.
Ni upande uliobarikiwa kiasi gani kuwa watu wabarikiwa.
Hallelujah. To stay in the side that wins the battle is a blessing.
Haleluya. Kukaa upande ambao unashinda vita ni baraka.
Sasa ni nini itakutoa mahali hapa? Haleluya. Kwa sababu tunajua vyema kwamba katikati yetu kuna wale ambao hawajafanya uamuzi kutembea na Yesu, kwa maana wao kuwa wana execute the agenda of the devil in the church.
Haleluya.
We also know that. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
We also know that a true church
Pia tunajua kanisa la kweli
has a goat and a sheep.
kuna kondoo na mbuzi.
Hallelujah.
Haleluya.
The church has a goat and a sheep.
Kanisa lina kondoo na mbuzi.
Na si unaonanga wachungaji kama wakemei goats? Hallelujah. Si wachungaji wakemeangi goats? Ukikemea goat leo, What they do, they try to make a goat to look like a sheep.
Kile ambacho wanafanya, wanajaribu kufanya mbuzi akae kama kondoo.
Mbuzi ako na pembe imemea huku mbili. Kile ambacho kuhani anakuja kufanya, si anakuja kukata hii pembe, akate hii, alafu ajaribu a reduce mkia isisimame, si ndio? So that at least it looks like a sheep. But you see all of a sudden, kidogo tu pembe imeshamea tena, pembe imeshamea tena na mkia imeinuka, si ndio? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So in a church we have a goat
Kwa hivyo katika kanisa tuna mbuzi na kisha kuna kondoo.
and then we have a sheep. And then that's why I was telling you that you be careful of every word that comes from your mouth.
Na kisha ndiposa nilikuwa nawaambia ya kwamba umakinike na kile ambacho hutoka kwa kinywa chako.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Do you know the goats?
Je, unajua ya kwamba mbuzi
They tend to be reigning so much in the church. Huh? Wanakaa ni wao ndio wanatawala sana, si ndio? Huh? You cannot tell a goat anything. Otherwise you will be taken to court.
hauwezi ambia mbuzi kitu, la sivyo utapelekwa kwenye.
Sasa wewe ni mbuzi ama wewe ni kondoo? Uliza jirani yako. Wewe ni mbuzi ama wewe ni kondoo? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now we are coming to an end of this.
Sasa tunatamatisha.
So you can write
Kwa hivyo unaweza kuandika kama tunavyomalizia
as we conclude the book of 2 Corinthians
kitabu cha Wakorintho wa pili
10:3 to 6.
10:3-6, na kisha uandike:
And then you write, in this mission, flesh and blood is your immediate enemy.
katika misheni hii nyama na damu ni adui.
Why are we saying so?
Mbona tunasema hivyo?
That flesh and blood is your immediate enemy here.
Ya kwamba nyama na damu
For you to receive power.
Kwako wewe kupokea nguvu.
In other words here, power is the Holy Spirit of God.
Kwa maneno mengine hapa, nguvu ni ule Roho Mtakatifu wa Mungu,
And it comes with the sword of God.
na anakuja na ule upanga wa Mungu.
Provided that you have received power, you will love to read the word.
Ili mradi tu umepokea nguvu, lazima usome neno.
You will love to read the word.
Utapenda kusoma neno,
And then the word will equip you
na kisha neno
and will lift you up.
litakuinua.
But when you start operating in flesh and in blood,
Lakini unapoanza kufanya kazi kwa nyama na damu,
number one thing you must know, the characteristics of the body, the flesh,
ile tabia ya mwili
is number one that it does not get satisfied.
ya kwanza ni ya kwamba haitosheki.
Hata ukikula ngamia leo asubuhi, Bwana Yesu asifiwe. Even if you eat a camel today,
Hata ukikula ngamia leo,
asubuhi sasa hivi, ikifika jioni unataka tena ngamia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. That's why you see somebody is deep in drug abuse
ndiposa unaona mtu ako katika madawa ya kulevya
and he is there in the morning.
na ako pale asubuhi
He chews miraa, he chews miraa until the teeth are turned yellow.
anatafuna miraa mpaka meno inakuwa
Meno imegeuka yellow. But then when evening comes, he still has the appetite to go and chew it again.
lakini jioni inapokuja bado ako na ile hamu ya kwenda na kutafuna tena.
That literally tells you the characteristics of the flesh and the blood.
Hiyo inakwambia ile tabia ya mwili na damu
That it does not get satisfied whichever case.
ya kwamba haitosheki,
It does not get satisfied whichever case.
haitosheki.
Hallelujah.
Haleluya.
That you want to dress in a particular dress code. How many have ever seen somebody who is satisfied of having money? Politicians have the money, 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 but they still corrupt, right? Yes. That one tells you the nature of flesh and blood. It does not get satisfied.
Hiyo haitosheki.
And therefore, the soldier of Christ must know that for you to win this battle, it is only Jesus who is able to satisfy the soul of man. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Write this as we conclude.
Andika hii tunapomaliza.
Suffering of the present time is not worth comparable to the glory that is yet to be revealed.
Kuteseka kwa sasa hivi hailinganishwi na utukufu ujao.
Hallelujah. Haijalishi vile unateseka sasa hivi. Yetu ni rahisi. Saa zingine ni kazi umefutwa, saa zingine ni chakula hauna, lakini wanafunzi wa Yesu, they had to shed their blood. They were crucified, some of them. They passed through a lot. But for us it is quite easy. Ni kazi tu utaambiwa wacha kazi. Ama utaambiwa chakula haiko. Bwana Yesu asifiwe. Ni chakula unaweza kosa. Kwa hivyo, let the present suffering not discourage you from this journey.
Wacha kuteseka.
Because at long last, we will meet where? We will go to eternal glory. And then we will be given glorious bodies. And you know what? That body does not need food. It does not get hungry. Si ungepigia Yesu makofi. Hakuna njaa itakukula huko. Eh? Ati la jana nililala njaa. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. The last point here.
Hoja ya mwisho hapa,
In the side of Christ, it is now my warning to you.
katika upande wa Kristo, ni onyo langu sasa kwenu,
Mtu sasa anasema huyu kijana ni mdogo sana, hafai hata kunionya, si ndio? Yes, my warning to you.
onyo langu kwako
Kwamba while in this other side of the battle,
ni kwamba ukiwa katika upande huu wa vita,
do not love the things of the world.
usipende vitu vya ulimwengu.
Si Akana alijaribu. Akana alijaribu kupenda vitu za dunia. And when he loved those things, the outcome was worse.
Na alipopenda vitu hivyo, matokeo yalikuwa mabaya zaidi,
Because Jesus has to win in the end.
kwa sababu Yesu lazima ashinde katika mwisho.
Simama kwa miguu yako. Let us arise up on our feet, blessed people.
Wacha tuinuke miguuni petu, watu wabarikiwa.
As Christians, we need to seek satisfaction in Christ himself.
Kama Wakristo tunapaswa kutosheka katika Kristo mwenyewe,
And we Know that there is danger in losing power in the battlefield.
Na tunajua kuna hatari katika kupoteza vita kwenye uwanja wa vita.
The Lord has helped us so much this blessed Sunday, beloved people,
Bwana ametusaidia sana watu wabarikiwa Jumapili ya leo
to know that we need power in order to overcome.
kujua kwamba tunahitaji